Yes, karibu sana mtu wangu, karibu sana mdau, karibu sana mwanafamilia. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa, bila kujali ni kwenye mazingira yapi. Sisi tunapambana kuzileta zote kali ambazo wewe unatakiwa kuzifahamu. Hii ni Sport Zone, ule ukanda wa kimichezo. Yes, tunazikusanya habari zote kali na kuziweka juu ya meza yetu, kisha moja baada ya nyingine zinakufikia kupitia kiganja chako, kupitia simu yako, kupitia laptop au tablet. Unaweza ukatucheki kwenye YouTube channel ambayo inafahamika kama Mashwishwi TV, alafu bonyeza button ya subscribe, itakuja alama kengele, cheza nako ka alama ka kengele, utaweza kujipatia notification kila mara tunapokuwa tunapandisha taarifa zetu zote kutoka hapa Mashwishwi TV, au sio bana? Let's go. E bana, miongoni mwa wachezaji ambao walianza kukatiwa tamaa kwenye game ya mpira ama football akitokea kwenye kikosi ama kwenye timu ya Simba Sport Club, hapa nazungumzia Moses Phiri, ni miongoni mwa wachezaji mwishoni mwa msimu uliopita waliweza kupata majeruhi, kitu ambacho kiliwaweka nje kwa muda mrefu, na aliporudi ni kama mwalimu alikuwa kama hajamkubali, hajakuwa na ile fitness ambayo inakubalika zaidi ama inaendana na mwalimu nini anataka. Yes, kwa muda mrefu amekuwa akianzia nje akipewa muda mchache, dakika kadhaa, dakika 20, 10, na hatimaye hivi sasa amekishaanza kuaminiwa, na hii ni baada ya mashabiki kupiga kelele na kuuliza kwa nini Jenerali Moses Phiri amekuwa apewi nafasi ya kuanza na kukipiga, lakini anaonekana kuwa na impact pale tu anapoingia uwanjani. Kuna namna ambavyo amekuwa akifanya na timu ikionekana kuwa ina uhai. Siku za hivi karibuni, mechi mbili tatu za mwisho za ligi ambazo amecheza Simba, ameonekana ni mtu ambaye ni hatari zaidi, akifunga, akiipa ushindi Simba Sport Club dhidi ya Singida Fountain Gate, ushindi ambao ulikuwa ni muhimu zaidi kupatikana kwa Simba na hivyo kuibuka na magoli 2-1 pale kwenye dimba la Liti mjini Singida, kitu ambacho yes Moses Phiri kwa hivi sasa kimempa nafasi ama kimempa garantia yeye kuweza kuanza hata kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu, kwa sababu tayari ameshaanza kurudi kwenye ile fomu ambayo wana Simba walikuwa wakiitarajia ama wakitegemea kuiona kutoka kwa Moses Phiri. Leo hii game ya kirafiki dhidi ya Dar City ambayo imechezwa huko jijini Dar es Salaam katika maandalizi ya kuelekea kwenye michuano ile ya African Football League ambayo kwa mara ya kwanza itakwenda kuchezwa ama ufunguzi utakwenda kufanyika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, dimba ambalo kwa hivi sasa unaweza kusema labda ni Stamford Bridge hivi, ni uwanja mmoja ambao umefanyiwa marekebisho kwa takriban miezi 5. Ni bonge moja ya uwanja hivi sasa, ukitizama pichi yake, mabango ya kisasa LED, unaona bana, lakini pia sehemu mbalimbali za vyumba, majukwaa, kuna wifi ambayo tayari imewekwa kwa ajili ya watu kutumia wanapokuwa ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni kubwa sana na hii inazidi kuipa sifa uwanja huu, inazidi kuipa sifa Tanzania kuwa kwa hivi sasa kwenye michezo inapiga hatua na imekuwa na uhai mkubwa sana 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 kwa wapenda soka wote Tanzania. Na hiko ndicho ambacho sisi tunahakikisha tunakusogezea na kukileta kwako kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa. Endelea kubaki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi kutoka Mashwishwi TV.